Sisi tumekuwa tukisema watu fulani wenda ronge, watu waliounda dini wakaita sisi dini yetu hii ni dinul imamia, wakatunga na vitabu hadhihi aqaidul imamia, hizi ndizo itikadi za dini yetu ya imamia. Haya, sisi Waislamu dini yetu ni nini, yaitwaje? Naam, niko peke yangu. Dini yetu sisi yaitwaje? Wewe ukija na dini ukaita Mombasia, takuwa tuko pamoja eh? Dini ni Uislamu. Sasa nikimwambia mtu huyu kwa kusema dini yake ni hivi, tayari huyu ametuepuka sisi. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja kusema ya kwamba arkanul islami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, uje wewe useme arkanul islami au daaimul islami khamsa, awalan alwalaya, ni utawala wa Ali, kwa sababu sisi ni imamia, twapigania uimamu wa Ali. Huwa hapo sisi tuko pamoja, watu wamoja sisi. Kisha utoke wanavioni wengine ambao wajiita ahli sunna, asema madamu hutamka shahada basi, ashahadatu miftahul janna. Madamu hutamka shahada, shahada ni mfunguo. Hata nikubali kwamba shahada ni ufunguo, wewe ujua ufunguo maana yake nini? Ufunguo ni nini? Ufunguo ni kitu cha kufungulia mahala. Umejaliwa kuuona ufunguo usio meno. Ni ufunguo gani ambao kwamba hauna meno? Hakuna mwenye ufunguo hapa. Ni ufunguo gani ambao kwamba hauna meno? Hizi funguo hapa zote zina meno. Unaona hizi? Huna meno, huna meno, huna meno. Ukiuvunda meno ufunguo wako, utafungua mlango wako? Naam? Huwezi kuvunda ufunguo wako meno kisha ukafungulia. Wewe sema shahada ni ufunguo. Badali ya shahada wewe umeleta kitu kingine kisichokuwa alichokiweka Mtume. Kisha watoka wewe mwanachuoni sababu ustadhi, hawa sisi ndugu bwana, tusikufurushane. Mtume asema arkanul islami khamsa, taja shahada kwanza. Hawa wanaojiita mashia maimamia, arkanul islami khamsa, al-awwalu walayatu Ali bin Abi Talib. Tuko pamoja hapo? Au twende tukamsome mwanachuoni wao mmoja aitwa Kashif al-Ghata, Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghata, asema arkanul islami khamsa wazadat ash-shia al-imamia ruknan akhara wa huwa walayatu Ali. Nguzo za Kiislamu tano na sisi mashia tumezidisha moja. Mbona uzidisha moja? Munani kuzidisha moja? Kwa hivyo nikisema hawa dini yao si dini yetu, nguzo za dini yetu ni mbali na nguzo za dini yao ni mbali, na wala halisimami pasawa jambole hata kidogo. Huyu huyu Kashif Ghita asema badhratu Shia, mbegu ya ushia aliyoipanda ni Mtume mwenyewe, akaulinda nchi wenyewe pole pole, ubavu kwa ubavu na Uislamu. Ukisema mti wenyewe na mti wa Uislamu, hapo tuna miti mingapi sisi? Kwa hivyo kula nchi ni nchi mwingine, au sivyo? Sasa kusema basi hawa si Waislamu, hawa si ndugu zetu, hawa dini yao nyingine hawa.
Asema Mtume ndiye aliyeiunda dini hii akaipanda na akaitunda ubavu kwa ubavu na Uislamu. Tiani akilini, muwe watu wa sawa sawa. Siseme mimi mkao wangu ni huu. Ikiwa kuna hizo hizbi zinazotokiwa ni hizi hizbi za umikao wa kushikilia jambo la batili. Vyama viko visiotakikaniwa, ndio kukaweko chama cha sheitani, na vyama viko wa kukubalika, ndipo Mwenyezi Mungu naye akawa na chama. Mimi nasimama hapo, na ikiwa kuna mwendani wangu mwanachuoni au talibul ilmi aelewa kwamba nimekosea kwa kusema hayo, na niambie hapa, kwengine, kesho, kesho kutwa, naje yeye na nkao naye na mawakili. Na hapa ikinifunukia kwamba mimi nina makosa, nchondogonge hapa na bale maneno mimi nilikosa, lakini sio ufidhuli kurusharusha vijineno. Sisi nguzo zetu ni tano, ni shahada na swala na zaka na swaumu na kwenda hija. Hakuna utawala wa Abubakar Siddiq kuwa ni nguzo ya Uislamu, wala utawala wa Umar bin Khattabi, wala utawala wa yoyote. Na mimi kuna wakati nimewaambia hawa jamaa, hii dini yenu mulionao katika vitabu vyenu hakuna. Siwaambii katika vitabu vyetu vya Uislamu. Nyinyi Mashia katika vitabu vyenu vya Ushia, dini yenu ya Kishia hakuna. Natafuta muda mrefu wa kulieleza hili ya kwamba hawa jamaa hii dini yao ipigie midube na matarumbeta hakuna katika vitabu vyao. Hakuna dini in their own books. There is no such a religion. Tusema this is a very bold statement and it is. Na mimi nasimama, sikunena kwa kishaa. Ndipo nkarudi nkanena na kwa kizungu kwamba your religion is not available, non-existent in your own books. If there is a person who is bold enough to face me on this very issue, I'm more than ready. Mfanya naye aelewe kiasi cha haja. Sisemi kwa kuhora maneno, kwa kubiria, nasema kwa uchuzima wangu ndabona mangi na hili ndalibona la kwamba hii ni hamuna dini katika roho zenu. Ikiwa kuna nanshia wa Kigunya naelewe.